Wafiwa, serikali yetu, mashabiki, wasanii na wadau mbalimbali wa kwenye tasnia na tasnia nzima kwa ujumla, niseme pole sana. Pole kwa sababu gani? Kwa sababu kuondoka kwa mzee wetu Mwingereza ni pigo kubwa sana. Na binafsi wakati napokea taarifa hizi sikuamini, kwa sababu siku chache nyuma nilikuwa niko naye Arusha na nikaongea naye baada ya kutoka Arusha, ilinishtusha sana. Ni pigo kwa sababu mzee wetu Mwingereza alijitahidi sana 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 kuwa karibu na watu wanaoongoza. Alijitahidi kuwa karibu na wasanii na kila idara ambayo yeye alikuwa anaiongoza. Na wengi tunafahamu wasanii mara nyingi sana inakuwa kidogo ni changamoto, lakini alijitahidi yeye kuishi nao vizuri sana. Mzee wetu Mwingereza alisimamia sheria katika mfumo uliokuwa rafiki sana, kwa sababu kiuhalisia wasanii mara nyingi wanapoambiwa kitu cha ukweli ni watu kupaniki na kuona kama wanaonewa, lakini yeye alijaribu kuisimamia sheria katika mfumo ambao hata wewe msanii una lakini ni kweli. Alijitahidi sana katika hilo. Lakini pia kuelewa mabadiliko ya sanaa yanapokuja, kwa sababu sanaa wakati mwingine inakuja na mabadiliko tofauti tofauti kwenye ukuaji wake. Alikuwa anajitahidi kuelewa na kupendekeza na kuyaweka sahihi ili asivunje sheria, lakini akakaa katika mfumo mzuri ambao utaleta manufaa katika sanaa. Hakuwa mwenye vinyongo, kwa sababu sisi ni binadamu, wakati mwingine mnaweza kuwa na shughuli au na kitu fulani ambacho mtakiwa kiwa halali mshirikishe Baraza la Sanaa, mkajikuta mmepitiwa. Hakuwahi hata siku moja kuchukia, kuweka kinyongo, kuona kama nyinyi mmenidharau. Na wakati mwingine hata kama mlipitiwa kumpa taarifa, anaweza yeye akafika au akakupigia simu kuwapongeza, sio jambo rahisi. Mimi nisizungumze mengi, lakini niseme tu kwa ndugu zetu walio hapa wote na kwa majumbani kwamba kifo ni somo, somo ambalo linatufunza kwamba hapa tulipo sio kwetu, hapa tunapita. Na mali, nafasi tulizokuwa nazo hazitoacha kumbukumbu sahihi, hazitoacha manufaa sahihi. Lakini kuishi na watu vizuri, kuishana na watu vizuri, matendo yetu yakiwa mema ndio yatatuachia kumbukumbu kwa watu. Lakini ukiacha kumbukumbu tu kwa watu, kutujengea pia kesho yetu huko tunapoelekea.